Mada. Nikamwelewa huyu mwalimu amefundisha kuwa Yesu anaitwa Mungu kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo yeye kwa uelewa wake mwana wa Mungu haezi zaa ng'ombe na kuongezea mwana mwingine. 31:9 Yeremia. Alafu nauliza swali. 31:9 Yeremia. Kwa uelewa wa huyu Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo mwana wa Mungu ni Mungu na kuongezea Mungu mwingine.
31:9 inasemaje?
Ndio kidogo mwalimu.
Eh.
Hawa walimu wanafundisha uwili.
Eh.
Kuna SDA wako hapa wanaamini utatu.
Kweli.
Nimejadiliana nao hapa Kengeleni. Hawa wameleta uwili hapa Kengeleni. Si kusilimu tu muamini umoja.
Yaani Mungu Yesu na Mungu aliyemtuma Yesu.
Si muamini tu Mungu mmoja. 31:9.
31:9 inasema watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji,
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza. Nitawaendesha katika mito ya maji, katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo iliyonyooka hawatajikwaa.
katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu,
Maana mimi baba wa Israeli. Rudia, rudia hapo. Na Efraimu,
maana mimi ni baba wa Israeli,
maana mimi ni baba wa Israeli.
yaani Israeli ni Yakobo huyo, yaani
Eh, najua. Twende, twende, niulize swali.
na Efraimu ni mzaliwa wangu wa kwanza.
Na Efraimu. Kwa hivyo Efraimu ni mzaliwa wa Mungu wa kwanza. Swali langu, kati ya Yesu ambaye ni mwana wa Mungu na Efraimu ambaye ni mwana wa Mungu, ni nani aliyemtangulia mwingine kwa uungu? Njoo jibu hapo. Na usilete kukurukaka, jibu swali.
Swali na kujibu. Sijui kama nikikujibu utatoa kanzu kuja kanisani. Maji yako hapa chini tukubatize. Sasa angalia, msemaji, changamka kwa maandiko. Anataka kujua sasa Yesu na Ibrahimu na Israeli si sawa na Yesu. Sasa nataka kuonyesha si sawa na Yesu kwa njia gani? Msemaji, naomba nipo Wakolosai 1.
Naam.
Uko hapo eh?
Naam.
Soma mstari wake wa 10 na twende.
5. Inasema hivi, naye ni mfano wa Mungu asionekana,
Safi. Yesu ni mfano wa Mungu asionekana.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Kwa hiyo Yesu si kiumbe vile hao wanafikiria ni kiumbe. Yesu si kiumbe, yeye ni mzaliwa wa kwanza kabla viumbe.
Vyote.
Kwa hiyo kabla viumbe vyote kuumbwa, Yesu Alikuwa.
Alikuwa.
Hiyo ndio hoja. Kwa hiyo hao wanamwona Yesu akizaliwa na Mariamu. Hii ndio balaa. Yesu ni mwana wa Mungu halisi. Yohana 10:36. Changamka.
10:36 kitabu kile cha Yohana.
Si swali lake nimejibu.
Kabisa.
Changamka andiko.
Je, yeye ambaye Baba alimtangaza akamtuma ulimwenguni,
Yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma
ulimwenguni, ninyi mnawaambia unakufuru, kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu.
Twende. Aje. Ati Yesu alisemaje? Ati yeye alisemaje? Rudi hapo juu uone aliyosema yeye ni mwana wa Mungu. Vile kuna watu ambao walitaka kuokota mawe, wanataka kupiga yeye, na hata hawa kama Yesu angekuwa duniani leo wangempiga mawe.
Kumpiga Yesu angepiga mawe.
Kwa nini? Soma mstari wa 30 hapo hapo Yohana 10:30. Twende.
30 inasema hivi, Inasema mimi na Baba tu umoja,
Safi. Ndiyo. Yesu akasema mimi na Baba, twende.
tu umoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Na hao wangeokota mawe hawa. Maliza.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimeonyesha tokazo kwa Baba.
Ndiyo.
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Ndiyo. Maliza.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe ulio mwanadamu, mwanadamu ni mwanadamu, si mwanadamu.
Ndiyo. Bali atulie. Nao wanasema Yesu ni, lakini Yesu si mwanadamu. Ni kuchukua, alichukua mwili wa mwanadamu, si kwamba Yesu ni mwanadamu. Alinyenyekea, alikuwa na namna ya Mungu. Changamka msomaji.
Wakajifanya mwenye, inasema hivi, wajifanye mwenye umungu.
Wajifanya, walitaka kumpiga mawe, wanasema Yesu alijifanya nani?
Kwa Mungu ni mwana wa Mungu,
Maana alisema ni mwana wa nani? Kwa hiyo walijua ya kwamba mwana wa Mungu ni sawa na nani?
ni sawa na Mungu.
Ni sawa na Mungu. 5 Yohana mstari wa 18.
Inasema hivi 5:18 inasema
Twende. Wewe linganisha Yesu na wanadamu. Twende.
basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua,
Walitaka kumuua Yesu,
kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu,
bali ndiyo. Kwa hivyo Yesu akiita Mungu baba yake anakuwa sawa na Na hivyo wale ambao hataki hiyo wanataka kupiga Yesu nini?
sawa na Mungu. Mawe.
Wanataka kumuua, Hao wangemuua.
Kumuua.
Msomaji, sisi ni wana wa Mungu kwa njia gani?
Naam.
Hatuwezi kuwa sawa na Yesu. Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Msomaji, sisi tunakuwa wana wa Mungu kwa njia gani?
Naam.
Yohana 1:12. Changamka.
Yohana 1:12 nasema hivi.
Twende.
Bali wote waliompokea,
Wote waliompokea Yesu ndio
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Kwa hiyo sisi tunapewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu na Yesu mwenyewe ndiye anatupatia uwezo tukimpokea Yesu. Hivyo na hao wamekataa kumpokea Yesu ili wafanyike wana wa nani?
Wa Mungu.
Ndio wataenda motoni, kwa sababu wamemkataa Yesu.
Kuna mambo mengine
Wamemkataa Yesu. Sasa msomaji, sijui kama dakika zangu zimeisha kama imebaki moja.
Naam.
Mbili nzuri. Hao watoe kanzu waingie kanisani,
Na mwalimu,
waingie hata kwa kwaya. Naam.
unajua maambiwa waokoke kwanza.
Hebu fungua.
Hii Qur'ani 2 21 Inasema hivi: Enyi watu, mwabudini Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
Ndiyo, na uchangamke msomaji. Ndiyo. Hao wanafaa kuokoka. Ndiyo. Ndiyo. Hatuwapate kufanya nini?
Wapate kuokoka.
Kwa hiyo hawajawafanya nini?
Kuokoka.
Hawajaokoka.
Na ili kuokoka.
Msomaji, naomba unipatie Yohana 5:22 na 23.
Naam. 5:22.
Mungu akiwa na mwana, mwanawe Yesu Kristo anafaa kuheshimiwa sawa na baba yake. 5:22 na 23 Yohana, twende.
Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote
Ndiyo. Na ndio maana hata Muhammad alijua Yesu ndiye alama ya kiyama. Hata nyinyi mnajua Qur'ani inasema Yesu ndiye alama ya kiyama.
Ya kiyama
Na msikifanyie shaka maana kimekaribia.
Kimekaribia.
Maliza andiko.
Ili watu wote wamheshimu mwana,
Ili watu wote hata hawa wamheshimu Yesu.
wamheshimu mwana kama vile anavyomheshimu Baba.
Kwa hiyo Baba Yesu anafaa kuheshimiwa kama nani?
Kama Baba.
Heshima zote ambazo zinamwendea Mungu zinafaa kuendea nani?
Yesu.
Kwa hiyo mheshimu Yesu.
1 2. Hao ni
Dakika mbili bwana kusema umezidiwa nini nani? Dakika mbili tu za kunini.
1 2 1 2. Asante. Kwa hivyo mada ya siku ya leo kati ya Wakristo na Waislamu, hivyo ndivyo imeweza kwenda na tumemalizia vizuri. Kwa hivyo tunashukuru ndugu zetu Waislamu kwa kupeleka mada kwa utaratibu. Tumesoma vitabu na kila mmoja ameweza kusikia.
Wacha waage. Waage.
Haya, kwa hivyo ndugu zetu wanasema wanataka kuaga watu, karibuni sana, karibu.
Ama hata ungepatia huyu nini yako pia age na yeye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu katika ubinadamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kufanya mdahalo wa siku tatu, mdahalo wa kiimani na wa amani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia tunashukuru hao ndugu zetu, ingawa ni chips hawa za kesho, hizi ni chips za kesho.
Nilikuwa nataka Dakika 5.
Maana usiposilimu wewe ni chips za kesho. Kwa hivyo tunawashukuru pia hawa kutupatia nafasi kufikisha ukweli wetu tulio nao.
Waende kama wameudhika, lakini kaona tu hakuna haja. Sababu nilikuwa nataka nijitoe Qur'ani.
Tunawashukuru na pia mara nyingine kama watakuwa hapa nyumbani, maana mimi nakuita nyumbani hapa.
Nikaona hakuna haja.
Kama mtakuwa hapa mtazidi kutualika. Mungu awabariki na watangulize katika mema yenu ya hapa hapa duniani. Maana Mtume anasema kama si Muislamu unalipwa hapa hapa, Muislamu analipwa hapa na huko.
Leo nataka tuingie kwenye jua uongo leo.
Kwa hivyo Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabri. Allahumma inni a'udhu bika min al-hubuthi wal abaith. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Shukran.
Asante. Kwa hivyo kwa heri. Sisi kama Wakristo, mkutano na Waislamu umeisha, lakini bado tuko mahali hapa tunaendelea kujifundisha.
Namba yako.
Tuko na mada zingine Hapa za kuhusu unabii na pia kujifundisha Biblia. Kwa hivyo tunaomba tuweze kukaa hapa hapa kwa ajili ya kusikiliza ni kipi ambacho Biblia inatuambia kuhusu unabii wa siku za mwisho.
Kutoka Mtwati.
Wewe tulia. Tulia.
Umeta Umeta
Tulia. Tulia. Tulia.
Naiko miara ukwa.
Tulia. Tulia.
Au to tunga muno na.
Tulia. Tulia.
Ya mzuri.
Okay, asante. Tunashukuru Waislamu. Hatuna vita na mtu yoyote. Letu ni kujifunza na kila mtu amepewa akili ya kupima. Barikiwa ndugu yangu. Sawa. Barikiwa. Sasa tuna utaratibu kidogo, ndio maana tunahitaji kuwa taratibu kidogo. Barikiwa. Sasa tulikuwa tunasema hivi ya kwamba mdahalo siku ya leo na Waislamu tumemaliza. Tunataka kuingia kujifunza mambo kadhaa hapa ya Biblia. Tunataka tuweze kuangalia maandiko yanasema nini haswa kipindi cha duniani, eh? Maana kwa Qurani unabii hakuna, huu hawezi kuona. Kwa hivyo ukipima Muhammad na manabii wengine wa maandiko ya Biblia utaona kuna tofauti kubwa. Maana Muhammad hakujua hii na anajiita nabii na amekuja juzi tu baada ya Ukristo kuwapo. Sasa kabla tujaingia hapa, naomba niseme ya kwamba kesho inawezekana tukose kuwa hapa kwa sababu tumefahamishwa ya kwamba kuna watu wengine ambao wanakuja hapa kila siku ya kesho Ijumaa na maybe Jumamosi, ambao ni hii kanisa ya Owuor, sijui ni Owuor ama nani hao, hii ya Repentance and Holiness. Na kwa sababu tumefahamishwa kwamba watakuwa hapa kesho, hatungependa tuonekane kana kwamba tunabishana ama vitu kama hizo. Tunaweza kuwaruhusu waendelee. Labda tukipata mahali pengine kabla tutoke hapa jioni, baada ya kufundisha tutawaelekeza ni wapi tutakuwa, lakini tukiona ya kwamba hakuna mahali pengine tunaweza kufanya mkutano kesho, basi bila shaka tunawaalika pale Kengeleni Jumamosi kuanzia asubuhi hadi jioni tutakuwa Kengeleni Primary. Ile Kengeleni Primary iko hapa hivi. Ukienda hivi ukifika kwa ile barabara inaingia hapo, ni kama inaingia kwa soko, eh. Unaenda unaingia hapo hapo kwa ndio unaingia hapo, kuna shule inaitwa Kengeleni Primary. Ukiingia hapo basi umekaribishwa kwa ibada. Kwa hiyo shule tu tutakuwa hapo kwenye ibada ya Sabato.
Nakata ama iendelee?